Ninaitwa Meja Esther Joseph Rioba, ni mwenyekiti wa timu ya JKT Queens Tanzania. Sidhani kama kuna timu ya taasisi yote ambayo ilishawahi kufika hatua ambayo timu ya JKT Queens imefikia. Kwa kweli ni heshima kubwa sana katika Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na kwa JKT kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama JKT Queens baada ya kuchukua hili kombe kwa kweli tumefurahi sana na tumeona ni hatua moja ambayo ni nzuri sana katika jeshi. Baada ya kuwasili hapa hotelini, timu inategemea kuwa na mapumziko ya muda mchache and then jioni kuna tafrija fupi ambayo imeandaliwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kuipongeza timu ambayo itafanyika Mabele Hall kule Middle East. Kama JKT Queens kwanza mimi binafsi kama mwenyekiti ninaiamini sana timu yangu ya JKT Queens. Na tunapokwenda kushiriki hayo mashindano ya kimataifa ya Afrika, hatutarajii kuongeza mchezaji wa nje ya Tanzania. Kwa nini tunafanya hivyo? Jeshi la Kujenga Taifa kazi yake ni kulea vijana na kuendeleza vipaji. Kwa hiyo sisi tunaendeleza vipaji vya Watanzania. Tunaamini ushindi upo kwa Watanzania, Watanzania wanaweza. Mabinti wa kike wako wengi ambao wanaweza kucheza mpira. Sasa sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa na timu ya JKT kupitia timu ya JKT Queens, basi tunakwenda kuwainua wao kama Watanzania na tunaamini watakwenda kufanya vizuri. Yote yanawezekana. Tunaweza tukakiongeza kidogo au tunaweza tukakitumia hiki hiki kwa sababu kikosi kiko imara sana. Tuna kikosi kipana after all. Kwa hiyo tunaweza, yote yanaweza yakafanyika, tunaweza tukaongeza kulingana na hitajio la mwalimu au la tunaweza tukatumia hao hao tuliokuwa nao.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Uganda kurudi Tanzania. Tunamshukuru Mungu, ni jambo la heri, tumefika salama na tumepokelewa vizuri. Cha pili niweze kusema niwashukuru pia JKT waliweza kuniamini na kunipa timu kwenda nayo kwenye mashindano ya CECAFA. Naamini hawakufanya kosa kuchagua, na niliwaahidi tunaenda sio kwenda kushiriki, tunaenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo, na kweli tumeweza kupata matokeo kwenye kila mechi zetu na mpaka tumeweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Golikipa bora, mchezaji bora umetoka JKT Queens, ili umelisikiaje?
Cha kwanza nimejisikia faraja. Kwanza timu tu kufika kwenye hatua ya fainali faraja kubwa, na kuweza kuwa mabingwa wa mashindano ya CECAFA ni faraja kubwa. Nimejisikia faraja kwa sababu nimepata wachezaji wawili ambao wametoka kuwa kipa bora na mchezaji bora katika timu yangu.
Mnakwenda mashindano ya Afrika Ivory Coast mwezi wa 11. Pengine sasa umekiona nini kwenye timu yako ya JKT Queens unatakiwa kirekebishe ili kwenda Afrika muweze kufanya vizuri?
Cha kwanza kikubwa tunachoomba ni kwanza maandalizi yaanze mapema, kwa maana yale ni mashindano tena ni makubwa. Sasa tunakutana na tumetoka kwenye kukutana mabingwa wa kila nchi, tumefanya vizuri. Sasa tunaenda kukutana na watu wengine ambao wamekomaa zaidi. Kwa hiyo maandalizi ndio jambo la kwanza la muhimu. La pili, tutaangalia, tutafanya marekebisho kwenye timu yetu, kama kutakuwa kuna nafasi za kujaza, tutajazia kwa ajili ya kuongeza power na uwezekano wa kufanya kule nao vizuri.
Wakati unaenda Uganda ukupata mechi za kirafiki, pengine unapojiandaa kwenda Afrika utahitaji mechi za kirafiki?
Mechi za kirafiki ni muhimu, lakini mechi zangu nitazihitaji kucheza na timu za wavulana, kwa maana ya mvulana unapocheza na mvulana kuna ushindani unakuwa mkubwa, pamoja watakuwa wanatuzidi nguvu, mbio. Kwa hiyo sisi tunataka yale hata tukiwa tunafungwa, lakini kwetu sisi tutakachoangalia tunapata mazoezi ya kwenda kushindana na wasichana wenzetu. Naamini watatusaidia kuelekea kwenye mashindano hayo.
Tutarajie nini Afrika?
Matarajio makubwa kama kawaida, sisi tutapambana kuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunawaahidi Watanzania wenzetu hatuwezi kuwaangusha. Kwa mwanzo umeshaonekana, mwanzo ni mzuri. Kwa hiyo tukazanie pale tulichokuwa nacho, tuzidi kukazania ili tuweze kufanya vizuri zaidi.